Habari za wakati huu watazamaji wetu wa ITV popote pale mlipo, pamoja na wasikilizaji wa Radio 1. Karibuni sana katika kipindi hiki cha dakika 45. Jina langu naitwa Benjamin Mzinga. Kama ilivyoada, kipindi hiki kinakupa fursa ya kufahamu masuala mbalimbali ya maendeleo katika taifa hili la Tanzania, na leo nimebahatika kuwepo naye hapa kaimu mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF, Bi Angelina Ngalula. Karibu sana katika studio za ITV.
Asante sana, nashukuru sana.
Nafurahia sana uwepo wako hapa.
Asante, asante.
Kwa kweli nilikuwa nikikufikiria kwa muda mrefu sana kwamba huyu kaimu mwenyekiti lini nitapata naye wasaa wa kuweza kujadili masuala haya ya maendeleo katika taifa hili la Tanzania na hasa katika upande wa sekta binafsi. Mimi nahitaji kufahamu, unajua tunapozungumzia masuala ya biashara, wafanyabiashara asilimia kubwa, wawekezaji kwa asilimia kubwa huwa wanataka mazingira mazuri ya biashara ya uwekezaji, ndio kilio kikubwa. Kwa sasa hivi tukizungumzia katika hali hiyo ya mazingira yameboreshwa kiasi gani tunapozungumzia ufanyaji biashara hapa nchini Tanzania, pengine kuna hatua zozote zimepigwa katika maboresho ya mazingira ya kibiashara?
Mazingira ya biashara inategemea unaangalia kwa macho mangapi.
Naam.
Ukiangalia kwa jicho moja, ukiangalia kwa majicho mawili, lakini mtu anayeangalia mazingira ya biashara kwa macho matatu, utaniuliza jicho la tatu linapatikana wapi? Lakini mfanya biashara yoyote serious popote pale duniani lazima awe na jicho la tatu. Jicho la tatu maana yake ni mtu anayeangalia mbali, anayeangalia biashara yake miaka 10, miaka 20 na vizazi vinavyokuja. Sasa ukiangalia mazingira ya biashara ya Tanzania kwa sasa kwa macho matatu, mimi ninaweza nikasema kwamba yameboreka. Yameboreka zaidi na yamewekewa misingi mizuri kuliko wakati mwingine wowote ambao mimi ninafahamu. Nimeshakuwa kwenye biashara zaidi ya miaka 14.
Lakini kuna wako baadhi ya wafanyabiashara wamekuwa wakilalamika, wamesema gharama za kufanya biashara Tanzania hazihimiliki. Ni kweli ama ni kuna namna ambavyo wameshindwa kuelewa mchakato mzima wa ufanyaji biashara Tanzania ukoje?
Gharama za kufanya biashara Tanzania inategemea tunazungumzia kwenye sekta ipi, kwa sababu kusema tu gharama za kila mtu ana gharama zake. Mimi ninaweza nikaanza biashara nikaajiri wazungu kutoka Marekani, kutoka wapi, nikawalipa mshahara wa dola 10,000, dola ngapi, hizo ni gharama. Lakini gharama za kufanya biashara ambazo sisi wenyewe tunaweza tukasema kwamba kwenye ushindani zinatufanya tunarudi nyuma ni gharama kama za umeme. Kwa sababu umeme wetu ni gharama kubwa, na utaona hata kuwekwa ule mradi wa Rufiji ni katika kuhakikisha kwamba gharama kubwa ya umeme inashuka. Hiyo sasa inasaidia hata kwenye manufacturing, wenye viwanda kuhakikisha kwamba tutakapokuwa na umeme wa bei nafuu utaweza kutusaidia katika kushindana na washindani wetu vizuri. Lakini gharama nyingine kubwa ya ufanyaji biashara inaweza ikawa ni cost ya transportation. Cost ya transportation pia inaweza ikawa ni gharama kubwa, kwa sababu sisi Tanzania mpaka sasa tuseme 95% ya mzigo tunasafirisha kwa njia ya barabara, maroli yale. Sasa ni kosti kubwa kama tunatumia tu barabara. Sasa ndio reli inaingia hapo katikati katika kuhakikisha kwamba transportation ya bidhaa ya mkulima kama mbolea inamfikia kwa gharama nafuu. Transportation ya mazao ya mkulima yanafika kwenye soko kwa bei nafuu. Kwa usafiri wa treni ndio usafiri katika nchi nyingi. Unaona kwamba raw materials za viwandani, agriculture input kama mbolea na mazao mengi katika nchi nyingi yanasafirishwa kwa treni. Kwa hiyo huko upande huo kunaweza kukawa ni eneo ambalo tunatarajia kwamba baada ya hii miundombinu ambayo inakuja inaweza ikasaidia katika kuhakikisha kwamba cost ile inashuka chini. Lakini cost nyingine ya mfanya biashara, labda kwa mtu ambaye ana import raw material, gharama yake inaweza kuwa ni kubwa katika huduma za bandari. Tuseme labda mzigo umechelewa kutoka au chochote kile, labda amekadiriwa kodi kubwa na vitu kama hivyo.
Tukizungumzia miradi ya serikali ambayo imekuwa ikitekelezeka na mengine kwenye masuala mazima ya ununuzi wa ndege kwa ujumla wake, tunafahamu masuala ya umeme kwa ujumla wake. Hii unadhani ni suluhisho tosha katika kusaidia maboresho ya sekta binafsi kwa ujumla wake na hata kukua nyinyi katika namna moja nyingine kwenye kufanya biashara, kujitanua zaidi kwa Afrika Mashariki, lakini hata tukizungumzia kwenye upande wa SADC kwa hili ambalo serikali ambayo imekuwa ikifanya kwenye miradi mikubwa hii?
Okay, labda tuanze miundombinu ni muhimu sana kwa sababu biashara itaflow vizuri kama kuna miundombinu ambayo watu wanapita, watu wanasafiri kwenda kwenye shughuli zao kwenye biashara, wanasafirisha mizigo. Lakini ukiangalia mfano kwenye ndege, tumewekeza kwenye ndege. Watu wanaweza wasione kwamba labda ndege ni, wakafikiri ni ndege unaondoka unakwenda sehemu moja kwenda nyingine umemaliza. Ndege inarahisisha biashara na inafungua biashara. Air Tanzania sasa hivi inakwenda Uganda, inakwenda Zambia, inakwenda Zimbabwe, inakwenda nchi tofauti tofauti. Niongelee kwanza kwa nchi ambako inakwenda. Sasa Air Tanzania tunatakiwa tuunganishe Air Tanzania na utalii. Sio tu utalii wa kwenda mbugani. Tunatakiwa tuunganishe Air Tanzania na utalii wa watu kutoka Zimbabwe kuja Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi katika swala zima la utalii wa beach kwenye bahari. Mtu ambaye yuko Zimbabwe, hamu yake ya kuja Tanzania kutalii, atavutiwa sana kwenye mambo ya utalii wa beach tofauti na utalii wa kwenda kwenye mbuga za wanyama, kwa sababu kule unakuta naye mbuga nayo. Same Zambia, same kwenye nchi kama ya Burundi, Uganda. Hizi nchi zote hazina bahari. Kwa hiyo lile ni soko kubwa. Ukiangalia kwenye SADC, soko la watu milioni 370. Kwa hiyo tukijikita katika kuhakikisha kwamba tunapata share ndogo, hata kama ni 5% ya wananchi wa kule kuja hapa Tanzania kwa ajili ya utalii, sekta binafsi anakuja kufaidika vipi? Sekta binafsi anakuja kufaidika kwenye hoteli, na hawa si watu wanaokaa kwenye mahoteli makubwa ma 5 star. Ni hizi viloji vidogo vidogo hivi, viloji vyumba 20, vyumba 30. Watu hata manyumba yao wanaweza wakayabadilisha yakawa loji za watu kufikia hawa wanaokuja kwenye kutalii kwenye nchi yetu. Kwa hiyo sekta binafsi tuna nafasi kubwa, na hili ni jambo ambalo ningependa sana wafanyabiashara, especially watu ambao wako kwenye utalii, kwamba tuwaache kufikiria kikawaida, tuondoke kwenye fikra za kawaida, tuone kwamba miundombinu tuliyowekewa hii ya ndege ni miundombinu ambayo inaweza ikabadilisha sana maisha yetu, especially kwa watu ambao walikuwa wameinvest kwenye hoteli wakitegemea mikutano ya serikali ambayo leo haipo. Serikali inafanya mikutano kwenye maeneo yake, haiendi tena kufanya mikutano kwenye hizi hoteli za private, za private. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri kwa wale wenye zile hoteli sasa kuzigeuza ili ziweze kuendana na mahitaji ya watalii kama hao ambao wanakuja kutoka kwenye hizi nchi. Lakini sisi sekta binafsi hatujakaa, hatuongei ongei tu, tayari tumesha initiate kuzungumza na katibu mkuu wa Wizara ya Utalii, na tutakuwa na mkutano naye hivi karibuni, na tunataka tumobilize hawa watu Na tumobilize watu wengine ambao wanaishi kando kando ya hii bahari, Dar es Salaam hapa Msasani, sijui kwenda wapi, wenye nyumba kule, ili twende tukakae na Wizara ya Utalii tuone namna gani ambavyo tutaweza kutengeneza yale maeneo na kulink sasa hao watakaowekeza katika maeneo yale, sio kujenga majengo sijui ya namna gani, tufanye usafi katika yale maeneo, tuyaweke katika namna ambayo tunaweza kuvutia watu weekend ya Tanzania ikaweza kuja Dar es Salaam na watu kutoka Uganda wakala bata hapa, na Jumatatu wakaondoka wakarudi Uganda. Ya Tanzania Jumamosi, Ijumaa inakuja kutoka Zimbabwe na watalii wanakula bata hapa, inakuja kutoka, inaleta watu hapa. Sasa wale sasa wenye hizo lodges moja kwa moja watafaidika. Kwa hiyo tutalink Air Tanzania, tulink na hawa watu, lakini tukae na Wizara ya Utalii na municipality zetu hizi kuhakikisha kwamba haya maeneo yanakuwa ni masafi, yako kwenye standard, na wananchi wa kawaida wanakwenda pale wanastarehe bure, kwa sababu nchi nyingi tu ukienda public beach ni public beach, mwananchi wa kawaida anakwenda, mwenye pesa anakwenda, lakini kunakuwa na mazingira fulani ambayo yana accommodate watu wote. Hiyo ni soko lingine ambalo lipo na tunaliendeleza. Sekta binafsi unajua ilivyojikita katika utalii. Hilo ni lipo, ni soko, ni market yake. Sasa tutengeneze market ya hapa ya kati ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kwenye SADC. Lakini si SADC, tunakwenda na kwenye East Africa. Kwa hiyo jambo hilo linaweza likabadilisha kabisa. Na sisi tumeshalianza. Hivi ninavyokuambia tayari nimeshazungumza na Profesa Mkenda na nikamuomba profesa, tunahitaji kukaa tuangalie utalii wetu wa mabeach hapa Dar es Salaam, na tunaweza tukaanza kidogo quick win ambazo zinaweza zikaanza sasa hivi, lakini long time investment, ile investment kubwa ambayo inaweza ikawa sasa mahoteli sijui manini, hiyo inachukua muda, lakini hizi za chapchapu. Kwa hiyo hiyo ni moja.
Naam.
Lakini swala la pili
La pili.
ni swala la rail. Swala la rail. Nianze na SADC. Tuna reli ya Tazara. Reli ya Tazara ndio reli ambayo unaweza ukapakia mzigo Dar es Salaam, ukapakia behewa Dar es Salaam, ukaenda kulipakua Lubumbashi, kwa sababu Tazara ina link na Zambia Railway na ina link na SNCC ya Congo, na zote ni Cape Gauge. Kwa hiyo ukipakia mzigo hapa, nafikiri unaona hata ile train ya watalii inatoka South Africa inafika mpaka Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza ukapakia mzigo wako hapa ukaushusha South Africa. Unaweza ukapakia mzigo wako hapa ukaushusha Zimbabwe. Unaweza ukapakia mzigo wako hapa ukaushusha Zambia. Jinsi ambavyo hii rail network ambavyo imelink na hizi nchi. Sasa miundombinu hii kwa sisi private sector tunafanya nini nayo na nini ambacho tunaweza tukafaidika nacho?
Nanufaika kwa namna gani? Hilo ndio jambo la msingi.
Sisi Tanzania tuna bandari, lakini bandari peke yake haitoshi. Tunatakiwa tupitishe mzigo kwenye bandari tupate pesa, lakini tunao uwezo wa kutengeneza logistic hub hapa Tanzania. Logistic hub maana yake ni kwamba mizigo tukaleta kama mbolea, tunaiweka kwenye ma warehouse hapa Tanzania, tunaiuza Malawi. Nani anataka mbolea, nani anataka mbolea, nani anataka mbolea, nani anataka mbolea, ukaiweka hapa. Lakini unaweza ukaleta vile vile raw materials za viwanda, sio tu upitishe bandarini, sisi wenyewe tukanunua, kama ni caustic soda, kama ni ammonium nitrate, kama ni vitu gani, tukanunua tukaweka hapa, watu wakawa wanakuja, tukatengeneza soko. Tuna uwezo wa kutengeneza soko la mbolea. Hizi nchi zote including za East Africa zinanunua Tanzania. Lakini si hivyo tu, tuna uwezo wa kutengeneza soko La agriculture commodity. Agriculture commodity maana yake ni mazao haya ambayo yanazalishwa, haya ya kilimo, mazao ya kilimo.
Mazao ya kilimo.
Tunao uwezo sasa wa kutengeneza soko hapa. Kwa hiyo yule mwenye mazao yake kule Malawi, sijui Malawi ana produce tumbaku tani 200,000 mpaka 300,000 za tumbaku analeta hapa. Malawi ana produce soya beans analeta hapa. Sisi sasa Watanzania tuna add value hivyo vitu, tunanunua tunaleta hapa, tuna add value, tuna export.
Mipango hii ni mizuri sana ambayo imeainisha kutokana na namna ambavyo serikali imekuwa ikipiga maendeleo katika miradi yake mikubwa ya maboresho katika sekta, katika upande wa reli, katika upande wa ndege, kununua ndege mpya, lakini kwenye upande wa umeme kwa ujumla wake na namna ambavyo umekuwa ukifikiria tunaweza tukakua. Pengine hii mipango nyinyi kama sekta binafsi mmeshaanza namna bora ya kuweza kushauri ama kushiriki moja kwa moja katika kuhakikisha kuwa sasa utekelezaji unakuja licha ya kwamba umeweza kuainisha hapa?
Mimi ninachoweza kusema, nimekueleza kuhusu utalii na hatua ya mwanzo ambayo tumeanza kuichukua, lakini kwenye upande wa haya niliyoyasema ya kuanzisha logistic hub, tayari na concept note tumeshawapelekea.
Naam. Haya, kwenye upande wa ndio.
Tumefanya research, tumeona ni vitu gani ambavyo vilikuwa vinakwamishwa kuwa na logistic hub hapa Tanzania. Ni maswala madogo mno, ni maswala ya kicustom, kwa sababu kama unavyojua sisi tunafata sheria ya forodha ya Afrika Mashariki, lakini hivi vitu vyote ninavyokueleza tunatakiwa kutrade na SADC. Kwa hiyo kulikuwa na maswala kidogo ya kisheria ambayo tumeainisha, hivyo vikwazo tumeviainisha na tayari tumeshawapelekea. Tena tumewapelekea TRA wenyewe na tumeshavipeleka mpaka kwa kopi kwa mawaziri, kwa sababu tulikwenda na mheshimiwa, tulipata bahati sisi private sector ya kuambatana na Mheshimiwa Rais kwenda Malawi, na moja ya jambo ambalo lilizungumzia Mheshimiwa Rais katika ile safari ni kiwango kidogo cha biashara inayofanyika kati ya Malawi na Tanzania kama dola milioni 65. Lakini ukiangalia Malawi hapitishi hata mzigo hapa. Mzigo unaopita hapa ni kidogo mno. Ana tani milioni 1.5, lakini kiwango kinachopita hapa Tanzania ni kidogo sana. Kiwango kikubwa kinapita Mozambiki. Kwa hiyo sisi baada ya ile ziara tulirudi kwa kushirikiana na watu wa bandari. Tulirudi tena Malawi. Tumekwenda Malawi kama mara mbili kuhakikisha kwamba tunakaa na wafanyabiashara wa Malawi, tunaelewa kwamba ni matatizo gani ambayo, ni vikwazo gani ambavyo vinawafanya wasije huku, na wakatueleza kwamba kuna 1, 2, 3. Sasa tumefanya hiyo, tumechukua initiative na tumetengeneza concept note, tumeiwakilisha kwamba hii concept note tukiadapt itasaidia sana kufungua Tanzania kuwa logistic hub, hata mineral, madini. Mheshimiwa Rais ameshatuanzishia soko la madini, soko la dhahabu. Sasa sisi tunatakiwa tukopi kile kile tulichoanzishiwa. Ni sasa na mwalimu kesha kupa na jibu, eh? Tunatakiwa tukopi ile soko la madini ya dhahabu. Sisi tuanzishe soko hapa la madini haya hizi nchi. Zambia na Congo zina produce tani milioni 2.4 za madini. Kwa nini soko lisiwe Tanzania? Hizi nchi zinatumia mbolea tani milioni 1. Kwa nini wasije kununulia Tanzania? Hizi nchi zinatoa agricultural commodity, hizo mazao. Kwa nini wasije kununua hapa? Sisi chai yetu, chai ya Tanzania na chai ya hizi nchi zote, Malawi, Zambia, wapi, wanaenda kuuza kwenye soko liko Mombasa pale. Hata sisi chai yetu tunapeleka Mombasa. Kwa nini soko lisiwe Tanzania la kahawa la hizi nchi zote lisiwe hapa?
Na mtazamaji wa ITV, huyo ambaye ametoka kumsikiliza hivi sasa ni kaimu mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania, Angelina Ngalula, akiweza kuzungumzia namna ambavyo hatua za maendeleo zimeweza kupigwa, lakini na changamoto mbalimbali, namna gani tunaweza tukaepukana nazo ili kuweza kuhakikisha kuwa tunakuwa na Tanzania yenye mazingira mazuri ya ufanyaji wa biashara. Umeainisha masuala mazima ya namna ambavyo Tanzania inaweza ikawa ni kitovu cha kutoa huduma katika nchi mbalimbali hapa. Lakini swali linalonijia hapa, ikiwa kama mipango hii, mikakati hii unayoielezea ina tija na ni mizuri kabisa, tunakwama wapi? Kwa sababu hata mara kadhaa kuna baadhi hata Mheshimiwa Rais alikuwa akisisitiza, alikuwa akishangaa kwamba inakuwaje tunakuwa hatupigi hatua, ile hali ya kwamba tuna mazao mengi tu hapa, lakini tuna vitu vingi hapa nchini Tanzania na sekta binafsi mna nafasi kubwa sana ya kufanikisha hili katika ukuaji. Tunakwama wapi?
Mimi naweza kusema kwamba tulikuwa sana kwenye comfort zone. Tulikuwa tumetulia kwa sababu mambo yalikuwa yanakwenda, lakini kikubwa ninachoweza kusema ni kwamba ni lazima tuangalie picha kubwa, na ninafikiri watu wengi tunashindwa kuiangalia picha kubwa ambayo anayo Mheshimiwa Rais. Na hata ukiangalia kasi yake imekuwa ni kubwa kiasi kwamba unaona kabisa kuna watu ambao wanashindwa kwenda na ile kasi, kwa sababu Mheshimiwa Rais amesema mara nyingi sana kwamba hii miundombinu kuanzia ya ndege, ya reli, ya umeme na kila kitu, lakini hasa kwenye miundombinu hii ya usafirishaji ni kuifanya Tanzania kuwa logistics hub. Logistics hub ndio hivyo, na kufanya Tanzania kuwa aviation hub, kwamba ndege zilete watu hapa, biashara zifanyike, vitu kama hivyo. Mimi ninafikiri hapa kikubwa ni ile elimu ya biashara na watu kuto kuhangaisha vichwa vyao kufanya hivi vitu. Hilo nalo linaweza likawa ni moja ya changamoto kubwa ambayo tunaipata. Lakini vile vile kunatakiwa kufanyike ile mindset, watu wabadilishe mindset na kufikiria tu kwamba, unajua, mfano nizungumzie kwenye wenzetu wa TRA. TRA wanakusanya kodi. Hilo ni jukumu la kwanza kabisa, wanakusanya kodi. Lakini wanalo jukumu pia la trade facilitation. Trade facilitation ni ule uwezeshaji wa biashara. Kwa hiyo ukifanya ule uwezeshaji wa biashara, ile kodi huwezi kuipata kwenye forodha, yaani kwamba mzigo kama unatoka nje ukaikusanya ile hela pale. Ukifacilitate trade, biashara ikafanyika, yule unayemfacilitate atailipa ile kodi kwenye domestic, kwenye mapato yale, kwenye kodi ya mapato. Atafanya biashara na atalipa kodi kwa, yani ni sawa sana una mifuko miwili, una mfuko wa forodha na huu una mfuko wa ile income tax huku upande mwingine. Kwa hiyo wakati mwingine utakosa huku kwenye forodha, lakini kwa sababu umewezesha ile kodi utakuja kuichukulia kwenye upande huu mwingine. Mfano mizigo yetu ya transit inayopita kwenda kwenye hizi nchi ambazo zinatuzunguka. Tunapitisha mizigo hapa, ile mizigo kule bandarini hawalipi kodi, wanakwenda kulipia kodi kwenye nchi zao. Lakini ule mzigo tu kupita hapa kwetu, ile biashara inayofanyika na wale watu wanaofanya ile biashara, ma transporter, sijui bandari, sijui nani, sijui nani, sijui nani, wale wote sasa wanakuja kuilipa kodi kupitia kwenye mfuko wa income tax, huu mfuko wa kwenye domestic revenue. Kwa hiyo huku haikulipa kwenye forodha, lakini huku imelipa. Kwa hilo nalo ni moja ya jambo ambalo TRA inatakiwa ilione kwamba si tu kukusanya mapato, lakini inatakiwa ifacilitate trade, iwezeshe biashara ifanyike ili iweze kufaidika kwa kupitia mfuko mwingine. Nafikiri hilo kwa miaka mingi sana tumeshindwa Kuliangalia yani kulipa ule uzito kwamba hii ni biashara ambayo inatuwezesha, kwa sababu nitakwambia transport sector mwaka 2010, kwa data za mwaka 2018, sijacheki mwaka 2019, imeingiza dola bilioni 1.2. Bilioni 1.2 tunaongelea trilioni 2 point. Hii biashara tu ya transit unaoiona kwenda kwenye hizi nchi imeingiza pesa hizo, na hapo tumehudumia tani milioni 5.1 peke yake. Hizo ni kuhudumia, mtu anapitisha mzigo wake anapeleka. Kwa hiyo wale matransporter, bandari, nani nani, kuhudumia yale makasha tumeingiza 1.2 bilioni, na utaona ni katika sekta ambayo inaingiza fedha za kigeni nyingi zaidi. Sasa hiyo ni tani milioni 5.1. Hizi nchi tunazofanya nazo biashara zina tani milioni 20 mzigo zilionao. Kwa hiyo kama umefanya milioni 5 umeingiza 1.2, na wewe ndo kijiografia umekaa vizuri. Sasa ukifanya tani milioni 10 utaingiza ngapi? It means utaingiza mara mbili zaidi ya kile kiwango. Sasa ukishaingiza mara mbili ya kile kiwango hicho, hao wote wanaofanya hizo biashara wanakuja sasa, unaenda kuwapiga kodi, wanalipa sasa kupitia mfuko huu mwingine kama nilivyosema. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuchangamke. Kwa hiyo ukimsikia Mheshimiwa Rais anavyosema kwamba tulikuwa tumezubaa sana au tulikuwa tumechelewa, you can see kwamba kwa nini tumechelewa. Na you can see kwamba anaona hivi vitu. Sasa tumechelewa, wenzetu sasa Rwanda ametengeneza logistic hub. Kitu ninachokisema hapa, Rwanda tayari ameshatengeneza logistic hub. Kwa hiyo ameenda pale katengeneza logistic hub, ameikamata ile biashara ya Goma, ameikamata biashara ya Bukavu. Wale wafanyabiashara wanaotoka Bukavu, wanaotoka Goma na wanaotoka pati ya Uganda, sasa wanaishia pale, wanaishia Kigali, wanachukua mzigo wao. Sisi huku tunabaki tunaulizana, mbona Kariakoo watu hawaji na nini na nini na nini? Kumbe wenzetu wameshakwenda wametegesha pale. Sasa na si Rwanda peke yake, Mozambiki nao wamefanya hivyo hivyo, wametegesha pale. Utaona kwamba leo Mozambiki bandari yake inapitisha tani milioni 1.1 ya mbolea, wakati matumizi ya Mozambiki pale ni 100,000, lakini anapitisha milioni. Ile milioni inaenda kwenye hizi nchi. Kwa hiyo kuna biashara inafanyika pale. Sasa hivi ni vitu ambavyo sisi tunatakiwa kuviangalia na kuhakikisha kwamba hizi taasisi zetu pamoja na private sector tunawekeza kwenye research. Research and development ni lazima tuipe kipaumbele katika biashara zetu. Kwa hiyo TRA anatakiwa immediately anapoona kwamba Kariakoo inaanza
Kushuka kwenye mapato
kushuka, asisubiri watu walalamike, yani kelele ziwe nyingi. Immediately anaanza kufanya research yake. Kitu gani kinafanyika kwa wenzetu? Kitu gani kinafanyika Rwanda? Kitu gani kinafanyika Uganda? Kitu gani wenzetu wanafanya hawa? Kwa sababu ndugu yangu nikueleze hivi, biashara ni vita. Biashara ni vita. Kama wewe uko kwenye biashara lakini bado hujajua kwamba biashara ni vita, umeingia kwenye dirisha ambalo silo. Biashara ni vita.
Sawa, umeweza kuainisha hivyo, lakini pamoja na mambo mengine yote, namna ambavyo ushirikiano ambao umekuwa mkiupata kwa hizi taasisi za serikali katika kukaa pamoja na kuweza kuainisha hizo changamoto na namna gani ya kuweza kuendelea, ushirikiano ukoje? Mnapata ushirikiano unaostahili?
Mimi ninasema kwamba kusema ule ukweli, kuna ushirikiano mkubwa sana especially ya viongozi wa juu wakubwa, na kuna ushirikiano wa viongozi hawa wakuu wa taasisi, ushirikiano upo, lakini kuna baadhi ya wakuu wa taasisi ndio wanarudisha nyuma mambo mengi.
Wanarudishaje nyuma? Kulikoni hapo?
Nitakwambia, mnakwenda kwenye vikao muhimu sana kwa ajili ya kujadili mambo, Makubwa, lakini mkuu wa taasisi haonekani, ametuma mwakilishi, na yule mwakilishi aliyotumwa ni very junior, hawezi kuleta majibu pale. Anasema mimi bwana nimetumwa. Wakati mwingine anakuja yule aliyetumwa hana, yani haijui hata subject matter, yani hajui hata lile jambo lililokuja kujadiliwa pale. Anasema mimi nilipigiwa simu nimeambiwa nije kuwakilisha taasisi fulani. Na utaona kuna mkutano tumefanya hapo Sabasaba wa wafanya biashara wa Dar es Salaam na waziri wetu wa uwekezaji dada Angela Kariuki.
Angela Kairuki.
Wamekuja mawaziri pale, mawaziri 10. Mawaziri 10 wamekuja pale kusikiliza kero na kushauriana na wafanyabiashara ni namna gani ya kutatua changamoto. Sasa fuatilia ujue wakuu wa taasisi wangapi ambao walikuja. Wafanyabiashara wamekwenda pale, wameitika kwenda pale wakijua kwamba sasa yale mambo yao yanaenda kupata majibu, zile kero zao wanaenda kuzipresent na feedback wataipata pale. Unafika pale katumwa sijui kutoka taasisi muhimu ambayo ilitakiwa sasa na hizo kero sio kwamba hazijatumwa na private sector, imezituma mapema, kwa hiyo zinajulikana. Anakuja pale, mimi namwakilisha sijui nani sijui nini, mimi nimeambiwa tu nije, kuna kikao, si mimi sina majibu, unajua mimi sio msemaji. Sasa umekuja kufanya nini kwenye shughuli ambayo wewe sio msemaji? Umetumwa kuja kufanya nini? Sasa utaona kwamba vikao vya viongozi wakuu wa serikali, anakaa pale Mheshimiwa Rais siku nzima na wafanya biashara kuanzia asubuhi mpaka usiku, yupo anakaa anasikiliza kero. Sasa mkuu wa taasisi wewe ni nani ambaye huwezi kuja kukaa na wafanyabiashara kuwasikiliza?
Kwa mantikio, kuna baadhi ya watendaji wa serikali wengine wamekuwa wakikwamisha juhudi za Mheshimiwa Rais hizi.
Tena kwenye taasisi, kwa sababu mawaziri unawaona wanavyozunguka. Waziri akisema kwamba tunahitaji na anakuja yeye mwenyewe. Makatibu wakuu utawaona wapo, lakini kuna wakuu wa taasisi. Wakuu wa taasisi hawafiki. Kwanza kumpata na kumuona na kuzungumza naye ni shughuli kweli kweli.
Na kama kuto kuhudhuria katika vikao hivi baadhi ya wakuu wa taasisi katika kutatua changamoto za sekta binafsi, ushiriki wenu katika mambo ambayo sasa mwisho wa siku yanaleta tija katika maendeleo ya sekta binafsi umekuwa ni hafifu kiasi gani kwa mantiki hiyo?
Sasa vitu haviendi kwa sababu mnakwenda mkadiscuss kitu mpate ufumbuzi, hayupo mkuu wa taasisi, na anayekuja anakuambia kwamba mimi sio msemaji na mimi sio mwamuzi. Mnatatua kitu gani? Hamwezi kutatua. Hamwezi kutatua changamoto kama wale ambao wanatakiwa kutoa majibu hawafiki. Hauwezi kuitatua hiyo changamoto. Mnamtafuta tena, mnamtafuta tena, mnamtafuta tena, mnamtafuta tena. Lakini sasa na sisi dawa yao tunayo sasa hivi, kwa sababu tayari Mheshimiwa Rais alishatuambia mtu yoyote atakayetukwamisha mlango wake uko wazi.
Ipi hiyo?
Mtu yoyote atakayetukwamisha wafanyabiashara mlango upo wazi. Kwa hiyo sisi tutakachokifanya sasa hivi, atakayetukwamisha tu tunamuorozesha, na sisi tunapeleka.
Haya, kwa kumalizia, tukizungumzia miaka 4 ya awamu hii ya 5 chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, kuna maendeleo mengi, miradi mbalimbali umeweza kuyaainisha hapa na tija na faida yake kwa ujumla. Tunaweza tukasema kwamba kwa taasisi, kwa maana ya sekta binafsi, nyinyi wenyewe mmeweza kuendana na kasi ya serikali hapo madarakani. Unajua maendeleo yapo, yamepigwa hatua za masuala ya miundombinu kwa ujumla wake, maboresho mbalimbali, lakini nyinyi wenyewe mmekuwa kwa kiasi gani, na hasa katika uchangiaji kwenye pato la taifa, mmekuwa ama bado mnagugumia gugumia kufikia malengo?
Mimi nasema unajua, hamna kitu kizuri kama kuwa wa kweli. Sisi wafanyabiashara kasi yetu imekuwa ni ndogo ya kuzichukua hizi fursa. Kasi yetu imekuwa ni ndogo. Yaani tumeinvest sana kwenye kulalamika kuliko kuziona hizi fursa na kuzichukua. Hicho ndicho ambacho tumeshindwa kubadilika. Kwa hiyo mtu anataka abaki kwenye biashara ile ile aliyokuwa anaifanya muda ule ule kwa staili ile ile. Kwa hiyo sisi kwa kweli naweza nikakwambia kabisa from my heart kwamba sekta binafsi imeshindwa kwenda na kasi.
Na ni lazima hapo sasa sisi wenyewe tujitathmini na tubadilike, kwa sababu nitakupa sababu.
Kwa mantiki hiyo,
Miradi inajengwa mikubwa. Tuseme mfano sekta ya construction. Investor anapokuja, contractor mkubwa anapokuja, kama mradi wa Rufiji, hawezi kudili na watu 50. Hawezi kudili na watu 50, hawezi kudili na makontrakta 50. Tulitakiwa sisi tunapokuwa tunaona mradi mkubwa kama ule unakuja, tunatengeneza consortium, tunatengeneza joint venture, tunaungana partnership. Sisi wadogo wadogo, mwenye greda moja, mwenye mbili, mwenye tatu, mnatengeneza pool kubwa ya equipment na mnatengeneza management. Sasa unapokwenda kuomba kazi, unakwenda na nguvu kwamba bwana sisi tuko, hata tunapokwenda serikalini kwamba bwana tumesikia kuna mradi unakuja wa Rufiji hivi na hivi na hivi, sisi kama local contractors tumejipanga vipi? Tumesha kutana tayari makontrakta 50, tumeshaweka pool, tumesha pool equipment, tumeshaunganisha nguvu yetu na nguvu yetu imeishia hapa.
kwa maana kuunganisha nguvu kwa pamoja. Sasa hivi hamfanyi hivyo.
Hakuna kitu kama hicho ambacho kama kipo ni cha watu wawili watatu, yani watu wachache. Lakini pia ubinafsi nao unatukosti. Kila mtu anataka afanye vitu vyake, kila mtu anataka aonekane yeye CEO, kila mtu anataka aonekane yeye ndio mmiliki, kila mtu anataka aonyeshe sura yake pale kwamba mimi. We are also greedy, sisi ni wabinafsi, wafanya biashara ni wabinafsi. Na hicho sasa ndicho kinachotukosti. Hata hii miradi tutakuwa tunaiona tu, kwa sababu hawezi kuja contractor akawekeza hapo kujenga, amepewa na muda kwamba ukamilishe ndani ya miaka miwili mitatu, halafu akakupa wewe kazi ukaenda pale na kijigreda chako kimoja si viwili, hawezi. Au sasa akupe wewe na huyu na huyu na huyu na huyu, awape watu 100.
Sasa kama hii changamoto umeweza kuiainisha hivi, nyinyi kama sekta binafsi na viongozi kwa maana kwa ujumla wake ambao mko juu kwenye mwamvuli huu, mnafanyaje kuweza kuondoa hili na kuweza kushiriki moja kwa moja katika miradi mikubwa hii ya maendeleo ya taifa hili ambalo inatekelezeka hivi sasa? Maana wageni wanaenda kuchukua nafasi kubwa kuliko hata wazawa katika masuala haya ya ujenzi na miundombinu hii kwa ujumla wake. Mnafanyaje sasa kuweza kuhakikisha na nyinyi mnashiriki,
Sasa sisi tuna invest katika kuwaelimisha. Tuna invest katika kuwaelimisha. Kuwaelimisha kwa sababu wao kuwaelimisha hawa wafanya biashara kwamba jamani, hii kitu ili tuweze kufanikiwa ni lazima tuungane. Mheshimiwa ameshasema kwamba priority wapewe Tanzania katika miradi mingi. Sasa tuunganisheni nguvu, tuende tukaombe hizi kazi tukiwa wamoja. Sasa mnaongea hivi, mwingine anatokea huku, ana mipango yake, ameenda kuomba huku, huyu amechomokea huku, huyu anawakatisha tamaa, huyu anaanza kuleta vikwazo, huyu analeta hivi. Hicho ndicho ambacho kinarudisha nyuma biashara, si tu katika hilo, lakini katika biashara nyingi. Ukienda sasa hivi kutafuta soko nje la kuuza bidhaa, unaweza ukafika China wakakwambia kwamba tunahitaji tani 10,000 usupply, au tunataka kila mwezi ulete tani kadhaa utusupply soko. Mtu anatoka kule na hiyo oda anakaa nao kimya, yeye mwenyewe hawezi kusupply, hana hiyo capacity, lakini anaona sasa akimuita mwenzie washirikiane, anaona kama vile sasa yeye atamfaidisha mwingine. Unaona, sio tu katika hili miradi, lakini hicho ni kitu ambacho Watanzania tukitaka kwenda mbele ni lazima tu challenge hizo vitu, hiyo conventional thinking ni lazima tu challenge zile fikra, tuzibadilishe na tuende kwenye kushirikiana. Mkishashirikiana ni rahisi, ni mambo yanasonga na serikali ni rahisi sana kuwasikiliza ya.
mambo yanakuwa yanasonga, kuweza kuwasaidia? Naam.
Na mtazamaji wa ITV, huyo ni Angelina Ngalula ambaye ni kaimu mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania, TPSF, akiweza kuelezea namna ambavyo wamekuwa wakitekeleza majukumu ya kuhakikisha kuwa wanasaidia kukua kibiashara kwa taasisi za sekta binafsi hapa nchini Tanzania. Tukizungumzia swala la kilimo, tunazungumzia ambacho ni uti wa mgongo wa taifa hili, lakini tunafahamu kuna masuala mazima ya viwanda. Kasi ya sekta binafsi kwenye maendeleo ya kilimo, kwenye maendeleo ya viwanda Tanzania na adhma yetu iliyopo, hii nayo unaridhishwa nayo kwa kiwango kikubwa, ama bado kuna changamoto nayo pia,
Kilimo ni kama unavyojua ni sekta muhimu na kuna changamoto kweli ambazo zipo ambazo zinatufanya tushindwe kufikia matokeo mazuri. Kama unavyojua kilimo kinahitaji mbegu bora, kinahitaji teknolojia, kinahitaji soko, kinahitaji fedha. Sasa kilimo chetu kimekuwa bado kinategemea jembe la mkono kwa asilimia kubwa, zaidi ya 50% tunategemea jembe la mkono. Lakini kwenye mbegu na penyewe bado pana changamoto. Lakini hata ulimaji wenyewe wa kufata zile taratibu ambazo zinatakiwa za kisasa za kulima, ya ulimaji wenye tija na wenyewe bado ni changamoto.
kwa maana ulimaji wenye tija?
Elimu inatakiwa sana imfikie mkulima. Sasa kwa nini hatupati matokeo mazuri? Utaona kwamba kama mikopo au rasilimali fedha haipatikani kwa urahisi kwenye sekta ya kilimo, ni lazima matokeo ambayo yatapatikana yatakuwa hayako vizuri. Lakini kitu kingine, ile match between hawa watu wenye viwanda na hawa ambao wanalima, hapa katikati ni kama vile kuna kitu ambacho kama kuna gap katikati la hawa wenye viwanda wanaohitaji rasilimali za kilimo na hawa ambao wanalima. Kuna gap hapa ambalo linafanya hawa watu wawili washindwe kulinki vizuri ili huyu aweze kumsupply huyu ambaye ana viwanda. Na tatizo kubwa sana liko kwenye teknolojia. Uzalishaji ni mdogo, na ili tuweze kuzalisha vizuri kwa kutumia teknolojia nzuri, tusitegemee sana mkulima kununua trekta tu au kununua hivyo vifaa. Hivi vifaa ni vya gharama kubwa. Si kila Mtanzania ana uwezo wa kuvinunua. Si kila Mtanzania anaweza kuwekeza milioni 50, 60, mkulima wa chini akaweza kuvinunua. Sasa sisi kama private sector, na haya ni maoni ambayo tutayapeleka kwa sababu Mheshimiwa Waziri wa Fedha ametoa muda mpaka tarehe 29 mwezi wa pili sekta binafsi tuweze kupeleka maoni ya nini ambacho tunge mawazo yetu kama sekta binafsi. Lakini katika upande wa kilimo kunahitajika contract farming. Contract farming inatakiwa ipewe kipaumbele. Contract farming itaweza sana kupunguza, itaweza sana kusaidia wakulima kupata mtaji kwa ajili ya kilimo. Maana ya contract farming ninayoizungumza ni kwamba mkulima aweze kulinki na mwenye kiwanda, ajue mahitaji ya mwenye kiwanda anahitaji kitu gani. Lakini pale katikati wawepo ma service provider. Service provider maana yake ni kwamba watu ambao watawekeza, makampuni ambayo yatawekeza kwenye hivi vifaa, teknoloji hizi kwenye rental, yani kukodisha hivi vifaa mtu, yani wewe kama una shamba lako unaweza ukaenda kwenye center ukakodisha trekta likakulimia, akakulimia, akakupandia, akakufanyia process yote nzima mwanzo mpaka mwisho. Wakati huo huo tayari wewe una soko ambalo umelilenga. Sasa tukitengeneza hiyo Hiyo network, benki ni rahisi kuja pale katikati kukopesha. Sasa hivi benki anapata wasiwasi, kwanza hajajua soko lako liko wapi, hajajua teknolojia unaokwenda kutumia ili mkopo huu utaurudisha namna gani. Riski kwenye eneo hilo inakuwa ni ngumu. Sasa kampuni ili iweze kuwekeza kwenye rental business, tunachokiomba ni kwamba kodi ya hiyo service isiwepo, iondolewe kodi ya VAT, kwa sababu mimi nitakapokuja kuwekeza kampuni kama kampuni kutoa rental service ya equipment, nitakapokuja kukulimia wewe lazima nikuchaji VAT. Vifaa vya kilimo unavyoviagiza na nini havina kodi, lakini ile service ile huduma haiko exempted.
Ile huduma
Kwa hiyo mimi nikija sasa hivi kuwekeza na nikatoa hiyo huduma, it means itabidi nimchaji VAT yule mkulima, na yule mkulima hana pa kwenda kuiclaim. Kwa hiyo gharama za hiyo service kwa mkulima zitakuwa ziko juu, zitakuwa ziko juu sana kiasi kwamba mkulima hataweza kuziafford. Kwa hiyo inatakiwa rento. Wewe hata huko mjini hapa unawasiliana na kampuni, na heka zangu 100 ziko sehemu fulani, nataka mnilimie, mnilimie, mnipandie, mnivunie, mfanye hizi shughuli zote. Bei gani? Unakubaliana nao bei. Wakati huo huo una soko tayari, soko liko hapa. Sasa mnapokwenda benki, unakwenda benki kukopa, na huyu mwenye kiwanda ni rahisi sasa yeye mwenyewe kuwa ndio anakuwekeeni hata huo mdhamana kwamba hawa ni wakulima wangu, nimesaini nao mikataba, watanisupply mimi. Kwa hiyo na malipo yao nitahakikisha nayapitisha benki, benki utakata cha kwako, halafu hizi zinazobaki zitaingia kwenye akaunti zao. Hicho kitaondoa riski, yani riski itapungua, haitaondoka, lakini itapungua kidogo. Kwa namna hiyo sasa tutaweza kufanya uzalishaji uwe mkubwa. Lakini kitu cha pili, mbegu. Tanzania tuna import mbegu. Asilimia kubwa ya mbegu tunazopanda zinatoka nje. Tuna import kutoka nje. Sasa hilo nalo ni fursa kwa sisi wa private sector, ni fursa. Kwa sababu yapo mashamba mengi yalikuwa ya mashirika yapo. Yako mashamba mengi tu makubwa ambayo tunatakiwa sasa sisi tujikite kuzalisha mbegu. Hizi kampuni zinazo import mbegu ndizo ambazo tunatakiwa tuziweke pamoja. Jamani, wewe una import, una import, una import, ni kiasi gani cha pesa ambacho mnatumia kuimport mbegu kutoka nje? Kwa nini tusizalishe mbegu hapa? Kwa hiyo sasa mzalisha mbegu ana linki na wakulima. Akisha linki na wakulima, yeye ni soko tayari, kwa sababu atazinunua zile mbegu. Kama ni asa hii nani ya serikali ya mbegu, ana linki na wakulima, wanazalisha zile mbegu. Ni rahisi kwenda benki kusema mimi asa nimewapa hawa mkataba contract farming, wanizalishie mbegu kiasi hiki. Kwa hiyo ninahitaji sasa benki mkae hapa katikati, watakapoleta hizo mbegu zao kwangu mimi nitalipa moja kwa moja kwenu. Kwanza hapo tutakuwa tumepunguza au kumaliza kabisa swala la kuagiza mbegu kutoka nje.
kutoka nje,
Lakini cha tatu pia hata information haijawafikia sana wakulima kule chini. Ni kazi ambayo sisi private sector tunatakiwa kuifanya kwa kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunawaunganisha hawa wenye mahitaji. Mkulima anapata taarifa sahihi ya kwamba kama ni maembe ya muda mfupi ya miaka miwili mitatu, ulime maembe ya aina hii. Ndio swala la mbegu, tunarudi hapo hapo, ya aina hii. Hayo ndio maembe yanayotakiwa kwa ajili ya juisi. Sio kila embe linatakiwa.
kwa maana na mahitaji ya viwanda ambavyo vya juisi hivi kwa ujumla wake.
Mahitaji yawe wazi, yani yajulikane kwamba unataka aina gani. Yeah.
Sasa pengine katika mipango hii ambayo mizuri ambayo umeelezea namna bora ya kuweza kuunganisha kwa maana ya kilimo na mahitaji ya viwanda, mmeshaanza kuweka pengine utaratibu wa kuweza kuhakikisha kwamba elimu inamfikia mkulima, lakini vile vile na hata kuweza kupata muunganiko wa hawa watoa huduma ambao watakuwa katikati hapa katika kufanikisha kwa maana ya mabenki, watoa huduma, wakulima kwa ujumla wake.
Hii safari mmeshaianza ya kuweza kufikia kwenye kilele?
Yaani kuanzia kwanza wiki ijayo tunaanza cluster moja baada ya nyingine, cluster moja baada ya nyingine, kilimo sijui, ili kukaa kuainisha hivi vitu vyote. Tukimaliza tunakwenda sasa kuengage, kama ni Wizara ya Kilimo tunakwenda tunasema mawazo yetu ni haya, halafu tutengeneze hiyo document yote nzima. Sasa tunaipeleka kwa, tunaenda kukaa kikao, tunamuomba kikao sasa Mheshimiwa Mpango na timu yake kwamba sisi kama private sector, kama ulivyotoa taarifa kwamba tulete mawazo, mawazo yetu ni haya katika sekta ya kilimo, katika sekta ya utalii, katika sekta ya usafirishaji, katika sekta tofauti tofauti. Tunaya consolidate sasa kwa pamoja ili tuweze kuyapeleka. Sisi tunachokiomba sasa kwamba wafanyabiashara, huu ni muda ambao sisi tumeupata, hii fursa ambayo tumeipata katika serikali yetu ya awamu hii, ni muda ambao sasa tunatakiwa tuutumie ili tuweze kukimbia zaidi. Tuache zile roho mbaya na fitna na ubinafsi na nini. Tunatakiwa sasa hivi biashara ni mnatakiwa muwe grupu, yani muweze kubageni mkiwa na nguvu. Anapobageni mtu mmoja mmoja kidogo inakuwa nguvu inakuwa ni ndogo, lakini mnapokuwa ni wengi tunaweza tukawa wengi tukasema tunatengeneza, tunazalisha mbegu.
Haya.
Tunakwenda serikalini tunasema tunaomba hekta 20,000 au 30,000 kwa ajili ya kuzalisha mbegu. Tunaweza. Makampuni ya vifaa vya kilimo yako sekta binafsi, makampuni, mabenki ni sekta binafsi. Hamna kitu tunaposhindwa hapo. Ni sisi pamoja tu wa Tanzania kuchangamkia hii fursa.
Naam, nikushukuru sana Bi Angelina Ngalula kwa kuweza kufika studio za ITV. Shukrani sana kwa kufanya kipindi hiki pamoja na mimi.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.
Asante, nashukuru sana. Asante.
Na mtazamaji wa ITV, tamati kipindi hiki cha dakika 45, huyo ambaye umetoka kumsikiliza hivi sasa ni kaimu mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi Tanzania TPSF Bi Angelina Ngalula akiweza kuhitimisha hapo. Mimi naitwa Benjamin Mzinga, tumefikia tamati tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha dakika 45. Shukrani sana kwa wewe ambaye umekuwa pamoja nasi kupitia Radio 1, lakini kwa hata wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kupitia kwenye runinga yako kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki. Tunasema hatuna la ziada, tunakutakia tu utazamaji mwema vipindi vinavyofuata. Kwaherini kwa sasa.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.